Nyumba yenyewe ndio hii hapa, hii hapa nyumba hii hapa. Kule nyuma kuna tenki la maji na jiko la nje na kistoo cha kuwekea mkaa, lakini kuna chini yake kuna choo cha public, lakini pia humu ndani kuna fence, geti lile pale. Hivi unavyoona ni septic tank za choo, lakini muda si mrefu tutaweka paving. Nyumba hiyo hiyo kote fence iko vizuri, wala haina shida kabisa. Hii hapa, hapa ndio nisema chooni hapa, juu kuna tenki lile, alafu hapa jikoni, kule kwa mkaa, huku jikoni kwa kupikia, lakini huku ndio kwa nyuma, upande mwingine ambao una jikoni. Nyumba iko hivi hapa, safi kabisa. Ukipata nyumba hii karibu sana, unapangishwa. Bei ni maelewano, hata kupangisha ofisi. Huku pande zote huku kuko vizuri, lakini pia getini kama ambavyo nilisema kuna miti pia ya asili kama unavyoona. Lakini pia nikiingia ndani hapa ndio lango kuu la kuingilia hapa. Hapa unaingia humu ndio ndani sasa naingia. Hapa sebleni, hivi viti vitatoka, misalaba na nini vyote na Bikira Maria vitatoka. Kwa wote wapangaji wanaohitaji, uwe Muislamu, Kristo, karibu sana. Huku ndio vyumbani. Hii nyumba ina vyumba vinne, lakini pia kabla ya vyumba vinne, hapa jikoni, hapa jikoni, hapa jikoni. Halafu hapa ni store ndogo ya kuhifadhia tu vyakula. Hiki ni chumba kama jinsi kinavyoonekana, chenye master na choo chake huko. Kwa hiyo master ziko mbili na single ziko mbili, jumla vyumba vinne. Hapa pako vizuri kabisa. Hapa unafanya kioo cha kujiona kama mimi hivi ninavyojiona, safi, na choo cha public hicho hapo. Karibuni sana wateja.